Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kununua basi la kanisa,
We want to buy a bus for the church.
na Mungu alituruhusu kufanya hivyo
And the Lord has allowed us to do so.
kwa sababu tunapokwenda kwenye huduma
Because when we go to the ministry,
kuna watu wengi ambao wanatamani kwenda kwenye huduma, lakini unakuta angalau kwa kuwezeshwa, kama tungekuwa na basi, kwa hiyo tungeenda watu wengi zaidi kuliko ambavyo mtu angeondoka na gari yake ama na usafiri wa barabarani. Itaturahisisha namna hiyo.
there are a lot of people who would love to go to the ministry, but it will help us once we have our own vehicle to take a lot of people instead of using the public transport.
Na Mungu aliponishirikisha niliita baadhi ya watakatifu
When God told me, I called few of the saints
ambao wako hapa ndani ya kanisa.
who are here in the church.
Wakati huo Mungu hakuniruhusu niwatangazie na washirika wetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao.
By then, God didn't allow me to announce to our social media members.
Kwa hiyo nikawashirikisha
So I shared with them what God told me.
kile ambacho Mungu alituambia. Na baada ya hapo watu waliitikia
After that, people responded and they contributed money.
na wakachanga fedha. Mpaka sasa hivi
To now,
tunayo pesa taslimu benki shilingi milioni 100.
we have cash in the bank, 100,000 million.
Na tukumbuke tulikuwa na minibus Costa ambayo tulikuwa tunatumia, hasa alikuwa viongozi wetu na kwaya alikuwa wanatumia mwanzo.
We used to have our minibus that our leaders and the choir used to use it.
Lile gari lilifika mahali likawa linaharibika kila wakati, hata watu wakisafiri wanaharibikiwa njiani.
That car became worn and all the time became problem on the way.
Tukaona ni vizuri tuliuze.
We thought good to sell.
Tukakubaliana na viongozi tukaliuza
We agreed with leaders and we sold it
kwa milioni 30 pesa za Kitanzania.
by 30,000 million T shillings.
Kwa hizo pesa ziko benki tayari.
Also, the money is in the bank.
Kwa hiyo tunaweza tukijumlisha na hizi ambazo sasa hivi ziko cash, ni kama sasa hivi ziko milioni 100 na milioni 30.
If we add up together, we have 130 million T shillings.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo jumla, ili tupate basi kama ile ambalo limeonyeshwa hapo muda kidogo,
So total, if we want to get the bus like what we see on the TV,
tunahitaji kuagiza basi mpya ambayo itagharimu pesa za Kitanzania shilingi milioni 342,
my co-workers, when they have followed up, we need 342 million T shillings to get a new bus.
ambayo ni sawa na dola 132,000. Kwa hiyo nataka ni kukaribishe wanaotaka kuchangia tupate basi hili kwa mapema na kwa haraka.
I would like to invite you to, if you would like to contribute so we can get this bus quickly.
Angalau zikifika kama sasa tuna milioni 130, angalau zikifika milioni na 150 au milioni 170 tuweze kuagiza, huku wakati tunaendelea na michango, mwisho wa siku tutakuwa tumekamilisha na tumepata basi.
If at least we have 150 million T shillings, we could order while we keep on contributing.
Kama umeelewa useme amina.
If you have understood, say amen.
Uko tayari?
Are you ready?
Haleluya. Na unaweza ukatumia namba za akaunti ambazo zitaonyeshwa hapo kwenye screen yako.
You will use the account number that you will see on the screen.
Kuna akaunti ya CRDB
The CRDB account,
namba 015C
015C
5259
5259
8071.
8071.
Hii ni akaunti imefunguliwa maalum kwa ajili ya hilo basi peke yake. Kwa hiyo hatuchanganyi na kwenye akaunti zingine.
This is the account we opened specifically for the bus only. We are not mixing with others.
Na wale ambao watatumia Ecobank,
Those who will use EcoBank,
hii ni kwa ajili ya kuweka akaunti kwa ajili ya kuweka dola peke yake.
this account for those who want to put dollars only.
Kwa hiyo mahali popote unaweza kutuma dola yako na tukapokea dola jinsi ilivyo.
Anywhere where you are, you can send your dollar and we'll receive the same dollar.
Na account namba hiyo inaonyesha hapo 70 70 00 18 68.
And the account is there, 70 70 18 08.
Mungu akubariki unapofanya kazi hii pamoja nasi, asikuache na mema yawe pamoja na wewe.
May God bless you as you work with us, never leave you, and the good follow you.
Amen.
Amen.